Yes, bwana, maisha ya ndoa kwa mrembo Paula wa Kajala ndo kwanza yamekwisha anza. Hivi sasa tunavyozungumza, unaambiwa project yao ni kuweza kuendeleza fungate lao ambalo inaelezwa kwamba hivi sasa wapo moja ya hoteli kubwa kabisa hapa jijini Dar es Salaam, hoteli yenye hadhi ya nyota 5, wakiwa wanasubiri muda mwafaka basi waweze kutimka zao, kama ambavyo ameweza kutueleza mama yake kwa maana ya Frida Masanja Kajala. Ameweza kusema kwamba fungate la binti yake litakuwa Ulaya. Sasa sijajua ni nchi gani, lakini exactly ni kwamba wataelekea huko, kama sio Uturuki ambako Paula amekuwa akipenda sana kwenda, lakini huko kutokana na mambo ya vita na nini, basi huenda wakaenda nchi nyingine, lakini Paula anaipenda sana hiyo nchi. Kwa namna moja ama nyingine, naweza nikasema Ally ambaye ameweza kumuoa Paula, watu wengi sana wanajiuliza kwamba Ally ni nani haswa na ni kazi gani ambayo anaifanya huyu bwana Ally. Kiukweli naweza nikasema Bongo Media ipo kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha na kuweza kukuletea taarifa zote ambazo zinakuwa zimetufikia, na hapa naweza nikasema kila kitu utaweza kukijua huyu Mr. Ally ni nani, kwa sababu mambo yote yapo tayari na tunaendelea kuyafanyia kazi. Lakini pia vile vile ndoa yao inaonyesha kabisa kwamba kwa sasa ndicho kitu pekee ambacho Paula alikuwa akihitaji kwa muda mrefu, licha ya maneno mengi ya watu kwamba vitu vyake vitaenda tofauti, lakini nimepenyezewa taarifa za ndani hapa kwamba fungate lao basi litakuwa huko ni Dubai kwa namna moja ama nyingine. Sasa kiukweli naweza nikasema Dubai ni mahali ambapo tumekuwa tukiona Kajala pamoja na binti yake wamekuwa na tendency kubwa sana ya wao kuweza kuelekea hapo, lakini hivi sasa ninavyozungumza tayari nimeambiwa hii ni confirmed kwamba fungate litakuwa Dubai. Kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema mahaba yanazidi kumzidia huyu binti wa P Funk Majani, na yeye inaonekana dhahiri kabisa kwamba anampenda kweli kweli mume wake. Sasa watu wanakwambia kazi kwake bwana Vanny Boy Mtumbadi, kwa sababu inaonekana alidhama deeply kabisa kuweza kumpenda huyu mrembo, lakini mrembo ameamua kutimka zake na kwa sababu tayari pale ilikuwa ni tempo, alipata mapenzi ya tempo la litu, lakini sasa hivi basi amepata mtu wake wa permanent. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine hakuwa na budi ya kuweza na yeye kuweza kwenda mahali ambako anaona kabisa moyo wake utakuwa na amani, mapenzi yake yatakuwa na amani kubwa sana. Bwana Mr. Ally ndiye ambaye shemeji yetu kwa sasa. Sasa kazi kubwa ni kwamba kuweza kufuatilia faili la huyu bwana, kwa sababu mashabiki wengi wanakwambia bwana Bongo, hebu tueleze Ally ni nani na imewezekanaje kuweza kumkwara mtoto mzuri kama huyu Paula wa Kajala. Sasa tutakueleza ukweli wote, na pia vile vile tunaendelea kulifanyia kazi jambo hili kwa namna moja ama nyingine. Mambo yamezidi kuwa mengi, lakini pia vile vile mahaba ya Paula kwa mume wake yanazidi kuwa makubwa. Anko wake na Paula kwa maana ya Juma Lokole anakwambia jamani, mpwa wangu nimeozesha mahali pazuri kweli kweli. Mimi kama mjomba ndiye ambaye nilishiriki kuweza kupokea mahari nikiwa na bibi yake, kwa hivyo nimeweza kuozesha, jamani, nipeni heshima yangu. Mimi kama mjomba mtu naweza nikasema nastahili pongezi na nastahili heshima kweli kweli. Wapo ambao waliamini kwamba hii ni kiki, lakini kadri ya siku ambavyo zinazidi kwenda, na jana ilikuwa ni siku ya 7, Paula ameweza kufanyiwa hafla ya kuweza kutolewa. Kwa hivyo mimi nasema mambo yote yamekwenda vizuri. Anastahili pongezi kwa haya yote ambayo ameweza kufikia au kuyafanya. Inakuwa ni proud sana pale ambapo mzazi anamwozesha binti yake na binti yake kuolewa. Kwa hivyo hongera sana kwa Kajala wa Masanja, mama yake na Paula. Hongera pia kwa Paula kwa kuweza kuolewa. Kwa hivyo nenda kaitumikie ndoa yako dada, kwa sababu ndoa siku zote wanakwambia inahitaji uvumilivu kweli kweli, si maneno wala porojo. Kwa hivyo inahitaji uvumilivu na inahitaji moyo. Nini maoni yako? Drop comment yako. Tayari fungate wanakwenda Dubai. Bila kusahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.